Naomba nijumuike pamoja na viongozi waliotangulia kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetukutanisha leo hapa kutoka maeneo mbalimbali nchini kwa ajili ya siku hii ya maadhimisho ya kilele cha siku ya mazingira duniani. Nasema ni siku muhimu kwa kuwa kama mnavyofahamu, leo tarehe 5 mwezi wa 6 2024 tumekusanyika hapa kuungana na jumuiya ya kimataifa katika kuadhimisha kilele hiki cha siku ya mazingira duniani mwaka huu 2024. Mheshimiwa mgeni rasmi, maadhimisho ya mwaka huu yamechagizwa na kauli mbiu isemayo urejeshwaji wa ardhi iliyoharibika, ustahimilivu wa hali ya hewa, jangwa na ukame. Kauli mbiu hii inatukumbusha Watanzania wote kuhusu umuhimu wa kuhifadhi na kutunza mazingira kwa manufaa ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Sote tunafahamu kuwa nchi yetu kama zilivyo nchi nyingine hapa duniani inakabiliwa na changamoto ya uharibifu wa mazingira. Hali hiyo inasababisha nchi yetu kuwa katika hatari ya kukabiliwa na athari za mabadiliko ya tabia nchi, ikiwemo kutokea majanga kama vile maporomoko ya udongo, ukame, mafuriko, vimbunga na kuongezeka kwa kina cha bahari na maziwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, nchi yetu imeendelea kufanya jitihada za makusudi za kukabiliana na athari hizo pamoja na utekelezaji wa mipango, mikakati na afua za kunusuru nchi yetu na kuepukana na athari hizo. Hatuna budi kuongeza kasi ya uhifadhi na usimamizi wa mazingira hapa nchini. Kasi hiyo iende sambamba na kuhakikisha kwamba ushiriki wa wadau wote na kila mwananchi katika uhifadhi wa mazingira na usimamizi wa mazingira na uhifadhi wa mazingira unasimamiwa kwa karibu. Mheshimiwa mgeni rasmi, licha ya hayo, swala la usafi wa mazingira pia ni letu sote, na naomba nitumie nafasi hii kuweka msisitizo katika swala la usafi wa mazingira katika maeneo yetu. Sina shaka kwamba sote tunakumbuka kuwa tarehe 1 Juni 2024 nchi yetu iliendesha zoezi la usafi kitaifa kama sehemu ya maadhimisho ya wiki ya mazingira. Mheshimiwa mgeni rasmi, wewe mwenyewe siku hiyo ya tarehe 1 mwezi wa 6 uliongoza zoezi hili kitaifa katika soko la Ilala lililoko jijini Dar es Salaam. Kwa niaba ya Watanzania wote ninakushukuru sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, lakini nakupongeza sana Mheshimiwa Makamu wa Rais kwa ushiriki wako katika usafi wa mazingira siku ya tarehe 1, lakini kwa usimamizi wa wizara na maadhimisho haya pia. Mheshimiwa mgeni rasmi, kutokana na umuhimu wa kuweka mifumo endelevu na usafi wa mazingira, naomba nikuhakikishie kuwa sisi sote wasaidizi wako tutasimamia na kusisitiza sekretarieti za mikoa na mamlaka ya serikali za mitaa kutekeleza masuala yote ambayo umeagiza yakiwemo na haya, na sasa watu wote walioko mamlaka ya serikali za mitaa wayapokee kwa utekelezaji. Moja, kuratibu shughuli za usafi wa mazingira katika halmashauri za miji, wilaya, majiji na manispaa zote. Mbili, kusimamia sheria ndogo za usafi wa mazingira na kubuni mbinu mbalimbali zitakazowezesha vijiji, miji na majiji kuwa safi, ikiwemo na utenganishaji wa taka katika vyanzo vya uzalishaji wa taka. Tatu, tengenezeni mazingira wezeshi ya ushirikishwaji wa sekta binafsi katika udhibiti wa kuzagaa kwa taka kwenye maeneo yetu. Nne, kuandaa mpango mahususi wa ushirikishaji wa kila kaya katika swala la usafi wa mazingira, udhibiti wa taka pamoja na utunzaji wake. Na tano, kuendelea kuhamasisha matumizi ya nishati safi ambayo ni gesi, umeme, makaa ya mawe au mkaa unaotengenezwa kutokana na taka kutoka kwenye seremala.
Mheshimiwa, nianze kutoa pongezi nyingi kwa wizara yako kwa jinsi ambavyo mmekuwa mkituongoza katika kushughulikia mambo mbalimbali ya mazingira katika nchi yetu, ambayo tumeshuhudia hatua mbalimbali zikiendelea kusogea mbele kutokana na maelekezo, sera na sheria ambazo mmekuwa mkitupa na maelekezo. Lakini kipekee kabisa nimpongeze Rais wetu mpendwa kama champion wa mazingira katika nchi yetu kwa maelekezo aliyoyatoa na ule ukereketwa wa dhati wa mazingira ambao tunauona kwake, lakini zaidi sana kwa kuendelea kuwa balozi wa nishati safi ambayo pia kwa upande mwingine Mheshimiwa, maadhimisho haya ametoka kusema Katibu Mkuu, mwaka huu yamefanyika kwa namna tofauti, lakini nitoe shukrani kwa mkoa wetu wa Dodoma kwa mambo yaliyofanyika katika maadhimisho ya wiki hii. Tulianza na usafi tarehe 1 mwezi wa 6, ambapo Mheshimiwa Waziri wa Mazingira na Muungano, Mheshimiwa Jafo aliungana nasi kama mgeni rasmi, na siku hiyo usafi wa kina ulifanyika katika maeneo yaliyokuwa yamepangwa. Lakini nishukuru pia wadau, tarehe hiyo hiyo 1 jioni mkoa wa Dodoma tulikuwa na utoaji wa tuzo za mkoa kwa kushirikiana na mdau anayeitwa Go Plant, ambapo shughuli hiyo pia ilikuwa na ujumbe mzuri wa mazingira na Mheshimiwa Jafo pia alikuwakilisha kama mgeni rasmi. Lakini Mheshimiwa, tarehe 4, yani jana, tuliweza kutembelea dampo kama sehemu ya maadhimisho ya siku hii, dampo la taka katika jiji la Dodoma, ambalo tulijifunza kuwa kumbe dampo hili lina uwezo wa kupokea taka nyingi, lakini ni dampo la kisasa ambalo linaweza kuchakata taka za Dodoma kwa kiwango cha kisasa. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, tulijifunza kuwa kati ya taka 400,000 zinazozalishwa kwa siku Dodoma, taka 110,000 zinafanyiwa urejeshwaji au recycling, ambapo tuliona ni hatua kubwa sana ya kuenda kuzuia uchafu au kupunguza usio